Tunaenda kujifunza kwa muda wa wiki moja, wiki mbili au tatu, somo ambalo ni kuhusu damu ya Yesu, thamani wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kumwagika kwa damu ya Yesu msalabani kulisababisha sisi tupate uzima wa milele. Kwa hiyo kuna umuhimu wa damu ya Yesu katika maisha yetu. Tusingeitwa Wakristo pasipokuwa na damu, kwa sababu ile damu ilitukomboa. Ile damu ya Yesu ilitununua ikatupeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna umuhimu sana katika maisha ya Mkristo kuhusu damu ya Yesu. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kile ambacho damu ya Yesu imefanya katika maisha yetu na kile ambacho kinaendelea kufanya mpaka leo damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutaangalia jinsi uhai uko ndani katika damu. Tutasoma kitabu cha Walawi 17 na mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Uhai uko ndani ya damu. Lakini Biblia inasema ya kuwa Bwana Yesu ametoa damu kwenye hiyo madhabahu ili tupate patanisho sisi ambao tulikuwa mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa watu ambao tusingeitwa wana, kwa sababu mwanadamu wa kwanza alipoanguka na akamwacha Mungu, tukawa na mtengano kati ya Mungu pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akawa mbali na Mungu. Kulikuja manabii, kukaja mitume, kukaja watu tofauti ili watulete kwa Mungu, lakini ilikuwa ni kitu ambacho hakituleti moja kwa moja kwa Mungu. Hata wangekata wanyama au kuua wanyama, ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinafunikia peke yake, lakini hakiondoi dhambi ya mwanadamu. Lakini Biblia inasema ya kuwa kupitia damu ya Yesu iliyomwagwa kwenye madhabahu imetuleta karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayo sababu ya kujivunia damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu imetufanya kuwa wana. Damu ya Yesu imetukomboa. Damu ya Yesu imetufanya tuwe kipaumbele wakati wowote katika maisha yetu, kwa sababu ya damu ya Yesu iliyomwagika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaangalia matatizo ambayo damu hii ilikuja kuondoa. Tunataka tuangalie kitabu cha Isaia 59 na mstari wake wa pili. Nataka tuone faida ya damu ya Yesu. Na ukiangalia kitabu hichi cha Isaia kinasema dhambi ni sababu ya mwanadamu kufarakishwa na Mungu au kutokuwa karibu na Mungu. Biblia inasema maovu yenu yamefanya kufarakisha ili tusiweze kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake, msiuone hata hataki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu anapotenda dhambi au anapoishi maisha ya dhambi, inamfanya Mungu asiwe karibu na yeye.
Mungu ni Baba na Mungu ni Mungu wa umilele ambaye anaona kila mahali. Ndio maana Daudi anasema nijifiche wapi niukimbie uso wa Mungu? Nikienda baharini yupo, nikienda juu yuko, nikienda popote yuko. Lakini hapa katika kitabu cha Isaia inatuambia dhambi inafanya Mungu asikutazame wala asikuone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu anapoishi maisha ya dhambi, maisha ambayo si maisha ambayo ni ya utauwa na utakatifu, unaweza kumuita Mungu na Mungu asikusikie kwa sababu hakutazami wala hakuoni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ni kitu ambacho kinamfanya mwanadamu awe mbali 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 kabisa na Mungu. Na wakati mwingi tunamlaumu Mungu, tunasema ya kuwa mbona Mungu asikii maombi yetu? Mbona nimeombewa sana? Mbona nimewekewa mikono sana? Mbona nimeishi sana kanisani? Lakini jitazame maisha yako. Je, maisha yako yakoje wewe na Mungu? Wakati mwingi tunamlaumu Mungu, lakini hatupendi sana kuangalia Mungu anazungumza nini nasi. Dhambi inasababisha Mungu aufiche uso wake, asikutazame. Kwa hiyo mwanadamu alipoanguka, dhambi ikawa ndani yake, asili yake ikawa asili ya dhambi. Kwa hiyo tukawa mbali na Mungu. Kati yetu sisi wanadamu tulikuwa mbali. Manake ili umfikie Mungu, watu wengi walitafuta kumtafuta Mungu au kumfikia Mungu kwa matendo mazuri. Wengine wanatafuta Mungu kwa sababu ya kutoa sadaka, wengine wanatafuta Mungu kwa sababu ya kujionesha mimi ni mwenye dini sana. Lakini hizi vitu vyote haikumfanya mwanadamu kumkaribia Mungu au Mungu kumtazama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma katika kitabu cha Zaburi 38 na mstari wake wa 4.
Maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo zimenilemea mno.
Dhambi ni kama mzigo. Zaburi inazungumza wazi, nasema dhambi zangu zimenifunikiza kichwa changu. Dhambi ni mzigo ambao unasababisha kichwa chako kifunikwe kisionekane. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaishi nyakati ambazo watu wanachukulia kila kitu ni kawaida, lakini tunaishi nyakati mbaya, tena nyakati za mwisho, nyakati za kumalizia ambazo shetani amewaonesha wanadamu kutenda dhambi ni kitu cha kawaida. Shetani amewafanya watu kufurahia mabaya kuliko kufurahia mema. Lakini dhambi, Biblia inasema ya kuwa dhambi ni mzigo ambayo unasababisha kufunikwa kichwa chako kisionekane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunapenda sana kufurahia dhambi, lakini hatujui madhara ya dhambi ni nini. Na ndio maana unaweza kuishi maisha ambayo si mpango wa Mungu wewe kuishi, lakini kinachosababisha uishi maisha ya mateso na dhiki ni kwa sababu umeamua mwenyewe kuishi maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Eza leo kuwahubiria watu, naambia Mungu anataka hivi, Mungu anataka utembee kwa hivi. Lakini mtu anakurushia mkono na kwambia acha hizo, usitake kuongea. Na wengi tunaingia makanisani na kutoka.
Lakini mara nyingi hatuangalii maisha yetu vile tunatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi hawataki habari ya kuzungumzia dhambi. Wakristo tunataka tu tuzungumziwe, tutabarikiwa, tutainuliwa, tutafanya hivyo, ni vizuri. Lakini ni vizuri kuangalia maisha yako wewe kama wewe. Unaenda wapi? Kwa sababu Biblia inasema kila mmoja atasimama peke yake. Hautasimama na mtu yoyote. Unajua tunajisukumiza sana kwa watu, tunaigamia sana watu, lakini hatujui ya kuwa hata mama yako aliyekutoa kwenye hii tumbo miezi 9 hautasimama na yeye. Acha sasa ndugu yako, rafiki yako, mume wako, utasimama peke yako. Na wakati unaposimama peke yako, ndipo hapo Mungu anakuja anaangalia ulishije hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ni mzigo. Hata kama mtu anang'ang'ana na dhambi, huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye anabeba mizigo ambayo haieleweki. Maana yake ni mtu hana amani, hauna furaha. Hata kama mtu anajifanya ana furaha, anaenda kule kwa baa, anacheka, anakunywa, anarudia, anatafuta huku na huku, hawananga amani. Amani ya kweli inapatikana kwa Kristo Yesu peke yake. Unaweza kutafuta amani kwa njia zote, lakini amani haipatikani. Unaweza kuwa na pesa na huna amani. Unaweza kuwa na mume mzuri au mke mzuri, lakini hauna amani. Kwa hiyo watu wengi wanajidanganya, nadhania nikienda katika maisha ya dhambi nitapata amani. Lakini Biblia inasema wazi, dhambi ni mzigo. Kwa hiyo wakati wowote unabeba mzigo, najua hautapata amani. Unabeba tu mzigo, mzigo mzito utaubeba kwa sababu unataka ufikishe mahali. Lakini kama utaendelea kuubeba ule mzigo, ule mzigo utakupatia shida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ni mzigo. Mwanadamu alikuwa anabeba mizigo mizito bila kutuliwa, bila kuhurumiwa. Siku baada ya siku unabeba mzigo, ukilala uko nao, ukisimama uko nao, ukitembea uko nao. Tasoma kitabu cha Ufunuo 12 na mstari wake wa 10.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakiaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie vile shetani hana wema na hana shukurani. Hapa tumesoma katika kitabu cha Ufunuo, ni wakati ambapo shetani analeta vita mbinguni, alafu shetani akatupwa chini. Mbinguni kukakuwa na furaha kwa sababu Ibilisi ametupwa chini. Naye Biblia inasema ni yule awastakiae wanadamu. Kwa hiyo chochote unachokifanya, hata ukifanya kwa siri, shetani ni mstaki, anakustakiaga. Anakuingiza yeye kwa problem. Lakini yeye huyo huyo ndo anakustaki. Lakini shida tuko nayo, hatutakagi kujua shetani yukoje, asili yake ni nani. Biblia inasema ni baba wa uongo ambaye anakudanganya, ingia kwenye dhambi, ingia kwenye haya makosa. Lakini ukiingia tu anatoka na kuacha pale, anaanza kukustaki. Anaenda kwa Mungu, anakustaki. Anasema mtu fulani kwa jina fulani ambaye alikuwa na kutumikia, alikuwa anaingia kanisani, alikuwa ni mtu ambaye Anajiita Mkristo, lakini leo nimempata mahali ambapo anafanya dhambi hii. Unaona, anaenda na kustaki. Na shetani anajua maandiko, anajua mshahara wa dhambi ni mauti, roho itendayo dhambi itakufa. Kwa hiyo anaenda anasema, ni wewe Mungu ulisema mshahara wa dhambi ni mauti, roho itendayo dhambi itakufa. Kwa hiyo mtu huyu anastahili kufa, anastahili hukumu. Naona vile shetani anafanya, anakuingiza kwa dhambi, na wakati anapokuingiza kwa dhambi anakubembelezaka. Mtu aangukagi mara moja, juu fike mahali uanguke, Roho Mtakatifu anakuwaga amefanya kazi katika maisha yako. Kwa mfano, mmepanga mnaenda guest, au unapanga kufanya dhambi fulani. Ili uifanye, kuna kuwaga na roho ya hukumu ambayo inakusumbua sana, inakutesa sana, na unaweza kujipata unataka kuanza jambo fulani, ndio mtu anagonga hodi, haujui kwenye ametokea, kumbe anakuja kukukataza usifanye kitu kama hicho. Unajipata umekaa mahali unasikia mahubiri tu inapita tu, mtu yote anasema usifanye dhambi, usiende, unajiuliza ni nini? Lakini wewe unang'ang'ana tu, hutaki kusikia ile sauti. Hata dhamiri yako inaongeaga na wewe. Utajipata ndani yako kunakuwa na ile roho ya kusema hapana ndio, hapana ndio. Lakini mara nyingi mwanadamu anaitika sauti ile inasema nguvu sana, lakini ile sauti inakuja na upole, hataki kuisikia, hataki kuisikia. Unajipata umeanguka, na unapoanguka tu pap, shetani anasema umetenda dhambi, umetenda dhambi. Kwa hiyo anaenda kukustaki. Nazungumzia usamani wa damu ya Yesu. Na Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kuwa shetani ni mstaki ambaye anastaki watoto wa Mungu kila siku, usiku kama vile mchana. Tasoma katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wake wa kwanza. Lakini kabla tujasoma hiyo Waefeso, tusome kitabu cha Waebrania 13 na mstari wake wa 20.
Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie hii Waebrania vile inatuambia kuhusu agano. Kwa hiyo mwanadamu, nilikwambia kuwa shetani anakuaga ni mtu anachongea, anapenda kuchongea watu. Anawasema watu. Na wakati anapoenda kumsema mwanadamu au anaenda kwa Mungu na kutaka mwanadamu afe, apotee, lakini kuna agano ya milele ambayo ni agano ya damu ya Yesu. Kwa hiyo shetani anapoenda kusema huyu mtu anastahili kufa, huyu mtu astahili kuishi kwa sababu ametenda dhambi. Lakini Yesu anarudi kama hakimu mkuu, anasema kuna damu ambayo nilimwaga, na hii ni damu ya agano ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Sio damu tu, lakini damu ya agano ya milele. Unajua, ukiangalia agano, watu wengi wanafanya agano, mke na mume wanafanya agano, marafiki wanafanya agano. Watu wanaweza fanya maagano. Ukienda kazini kuna maagano.
Lakini agano la kweli ni agano la Yesu, kwa sababu agano la mwanadamu kuna mahali linaishiaka. Mtu anaweza kukuagania nitakupatia 5,000, lakini kesho akabadilika. Mtu anaweza kukuahidia akakwambia sema nitakufanyia kitu fulani, lakini kile kitu hatakifanyia. Mtu anaweza kuambia nitafika mapema kwako, saa moja nitakuwa kwenye mlango wako, tumeagana hivyo, sawa. Lakini unaangalia saa moja umpate ule mtu ambaye alikuagania. Lakini kuna agano ya kweli ambayo ni agano ya damu ya Yesu, ambayo sio ya siku moja, lakini agano ya umilele. Bwana Yesu asifiwe. Na hii damu ambayo ni ya umilele inatufanya sisi ambao tuliohukumiwa kifo, lakini kwa damu ya Yesu tukafanyika tena kuwa wana. Sisi ambao tulikuwa tunaenda makaburini au tunaenda kuzikwa, lakini tukakutana na hiyo damu, na hiyo damu ikatuosha, Mungu akaanza kutuangalia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu peke yake Mungu hawezi kumtazama, kwa sababu asili ya mwanadamu ni dhambi. Lakini mwanadamu anapoingia kwenye damu ya Yesu, Mungu hatazami mwanadamu. Mwanadamu ni huyu au mwanadamu ni hapa, ni huyu. Lakini Mungu hawezi kumwangalia mwanadamu hapa. Mungu anaangalia damu ambayo ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotembea, tunapoishi, Mungu hawezi niangalia moja kwa moja kama Esther. Lakini ili Mungu anitazame na anikubali, lazima kuwe na damu. Kwa hiyo hiyo damu inanifanya mimi nikubalike. Kwa sababu tumeona ya kuwa dhambi ya mwanadamu inamfanya Mungu asikutazame. Bwana Yesu asifiwe. Inamfanya Mungu asikuone. Lakini kwa damu ya Yesu, sio damu ya mtu, sio damu ya mitume, sio damu ya kitu kingine. Mitume walikuja wakaenda, walikufa na wakutoka kaburini, bado wangali kule kwenye makaburi. Lakini nazungumzia Yesu ambaye aliyeliacha kaburi wazi. Na Yesu asifiwe. Unajua lazima tuwe na ule usamani wa kuitwa Mkristo, mtu wa Kristo, kwa sababu Kristo hakubaki makaburini. Na Yesu asifiwe. Mitume wote tunaowaongelea wote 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 bado makaburini. Lakini nazungumza yule ambaye kaburi haikumuweza, siku ya tatu akatoka kaburini. Lakini huyu ambaye tunaendelea kumzungumza, damu yake ilimwagika msalabani na akasema yote yote yamekwisha. Biblia inatuambia ya kuwa mtu anapokuwa kwenye dhambi anakuwa amebeba mzigo mzito. Maanake unatembea na mzigo, unajiona uko sawa, lakini uko na mzigo. Lakini wakati unampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hiyo damu ya Yesu inakutakasa, inaondoa mizigo yote. Ulikuwa mtumwa wa kubeba mzigo, lakini kwa damu ya Yesu unakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uthamani katika maisha yetu. Amen. Damu ya Yesu. Nasoma kitabu cha Warumi sura yake ya 5 na mstari wa 8 mpaka 9.
Warumi mlango ni wa 5 mstari wake wa 8 hadi 9, maandiko yanasema, bali Mungu aonaye pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
Amen.
Amen.
Niwaambia kuwa Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Lakini Biblia inasema Yesu akafa kwa sababu yetu, akamwaga damu yake ili tuweze kukombolewa kutoka mauti, kutoka kifo, kutoka laana, kutoka mikosi, kutoka balaa, kutoka aina zote za mapepo na mizimu. Wakati mwingi wanaturudisha nyuma na kuona ya kuwa damu ya Yesu ni kana kwamba ilifanya kazi nusu, lakini damu ya Yesu ilimaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu. Hakuna tena kutuambia sema bilienda bikarudia. Damu ya Yesu ilimwagika ikakufanya wewe ukawa na upatanisho na Mungu. Damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jifikiri tulikuwa mbali sana na Mungu kwa sababu ya maovu. Lakini mwanaume Yesu anatoka mbinguni. Biblia inasema ya kuwa makerubi, maserafi walinyamaza kimya, lakini wanauliza ni nani, ni mtume nani atakayeshuka? Ni nani atakayekifungua kitabu na mihuri yake saba? Wote walinyamaza. Lakini Yesu akaenda kukifungua kitabu. Maana yake kakubali kushuka. Akasema niko tayari, nashuka kumkomboa mwanadamu aliyekuwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuja akapigwa, akadharauliwa, akafanywa vyote vibaya juu sisi tupate ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hautajiita masikini tena, kwa sababu kuna damu ambayo imekuosha kutoka kwenye laana ya umasikini. Sasa wewe ni tajiri. Unaona Wakristo wanatembea kichwa chini. Unatembeaje kichwa chini? Na kuna damu ambayo inanena mema juu ya maisha yako. Na Yesu asifiwe. Alichukua umaskini wetu ili sisi tuwe matajiri. Alichukua huzuni zetu ili sisi tuwe na furaha. Lakini tunaishi hatuelewi Ukristo ni nini. Hatuelewi usamani wa huyu Yesu ni kazi gani aliyoifanya pale msalabani. Na ndio maana unakutana tunakuwa watu ambao tunaogopa mpaka paka ikilia, Mkristo anaogopa. Ukisikia tu mtu amefanya kitu hivi unasema basi, mtu anakuambia nitakuua, nitakumaliza. Wewe unatetemeka. Unatetemeka. Unapoamka unaona nazi imeandikwa na mayai imeandikwa, unasema hoho, wameniweza. Mtu mmoja akasema alipoona mayai imeandikwa, alichukua ile mayai yeye na mke wake wakakula. Akasema si wametuletea mayai, tutaosha hizi mamiandiko ameweka pale, halafu tukule. Kwa nini anaweza kula hivi? Kwa sababu ana uwezo ndani yake ya damu ya Yesu. Hii damu ya Yesu inakufunika, inakukomboa kutoka mikononi mwa waganga wa kienyeji, warogi, wachawi wote. Damu ya Yesu inakufunika. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye damu ya Yesu iko juu yake, hakuna mchawi anaweza kukuweza wakati uko ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu kakuja kutukomboa kutoka kwenye hii mizigo ya dhambi, kutoka kwenye hali ambayo Mungu hakuwa anamtazama mwanadamu, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu leo Mungu anatuona. Leo Mungu anatupenda kwa sababu ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujivunie damu ya Yesu. Unajua damu ya Yesu, wakati tumetoka kwenye maukoo, babangu alizaliwa na ule aliyemzaa akazaliwa na mwingine akazaliwa, wote walikuwa kwenye madhabahu ya kimapepo, madhabahu za mizimu.
Madhabahu za waganga wa kienyeji, madhabahu, madhabahu, madhabahu. Kwa hiyo yale madhabahu inaingia kwenye damu, kwa sababu Biblia inasema uzima wa mtu uko ndani ya damu. Kwa hiyo kama ulitoka kwenye ukoo ambao umejawa mapepo, waganga wa kienyeji, laana zote, mikosi yote, balaa zote zinatembeaga kwenye damu. Na wakati zinapotembea kwenye damu, unapookoka na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, damu ya Yesu inakuosha pale pale. Wewe unatengwa kutoka kwenye laana ya ukoo wenu, unaingia kwa damu ya Yesu. Ndani ya damu ya Yesu hakuna laana wala mkosi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya damu ya Yesu hatuna hofu na mashaka, kwa sababu damu ya Yesu inasimama juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao anaweza chukua jina lako analipeleka kwenye madhabahu fulani. Anachukua picha yako anaipeleka kwenye madhabahu fulani. Sema hii picha naita huyu mtu, anaita jina lako kwenye kioo, anaita jina lako kwenye maji, anaita jina lako, anaongea, anasema mtu fulani, mtu fulani nimemuongelesha, nasema hivi, maisha yake yatafika na miaka umri fulani, maisha yake hayataenda fasi, maisha yake hatakuwa na furaha katika maisha. Anaongea na picha yako. Lakini inafanyika kwa mtu ambaye hayumo ndani ya damu ya Yesu. Lakini wakati umeingia ndani ya damu ya Yesu, haijalishi shetani mzima ambaye anaongea na picha yako na anaongea na maisha yako, kupitia damu ya Yesu hawezi kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunasema nakomboa jina langu kwenye madhabahu yoyote walioniweka, naikomboa kwa damu ya Yesu, kwa sababu hii damu ya Yesu imelipa deni. Kwa hiyo shetani hauna amri ya kubakia na jina langu. Kuna damu ambayo iliyomwagika kwa sababu ya hiyo jina. Kwa hiyo naikomboa kwa damu ya Yesu Kristo, narudisha maisha yangu. Bwana asifiwe. Ndio maana unakutana mtu anasema ule ni mchawi, mbona nimfanyie hivi, mbona hivi? Hakuna uchawi kama damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usamani wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu imetuunganisha sisi na Mungu. Damu ya Yesu inatuosha dhambi na makosa. Damu ya Yesu inatufanya wataua na watakatifu. Kama leo tunaweza kusimama, si kwa sababu ya mtu yoyote, lakini ni kwa sababu ya ile damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hauna haja ya kuogopa wakati uko ndani ya damu ya Yesu. Haina haja kustuka, kwa sababu damu ya Yesu ni agano ya milele. Kila yoyote atakayeingia ndani ya damu ya Yesu anafanyika kuwa mwana, sio mtumwa tena, lakini anakuwa mwana, na mwana ni mrisi kwa baba yake. Kwa hiyo sisi ni warisi kupitia damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umeelewa kuhusu kuwa mrisi. Hawezi kuwa na huzuni na japo baba yako ni tajiri. Hatuko watumwa. Mtumwa anapoingia kwenye nyumba, kuna mahali afiki, kuna kitu haelewi. Lakini sisi ni wana. Kwa hiyo kama tu wana, Mungu anatuambiaga siri zote. Bwana Yesu asifiwe. Siri za ufalme. Na hizi siri za ufalme ni neno la Mungu. Wakati wowote unaposoma neno la Mungu, unagundua haki zako katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wa Kristo ambao wanavaa ilizi. Uko Mkristo unavaa kitu kiunoni, asema kinakuchunga. Uko Mkristo unasema oh, acha niweke kisu kwenye mlango pale. Wengine wanaweka sijui mifupa za nguruwe. Nguruwe hata na wewe. Sikuwa hata na roho yenyewe ya uelewa kabisa. Nguruwe yenyewe ulikula nyama yake. Alafu unakamata ile nguruwe unaiweka miti pale kwenye mlango, asemi mashetani akija hayataingia. Nani alikwambia? Mashetani yenyewe iliua nguruwe. Unakumbuka hiyo? Nguruwe, mapepo yalipomtoka yule mwanaume alikuwa makaburini. Akamwambia turuhusu tuingie kwa nguruwe. Lakini walipoingia kwa nguruwe, nguruwe hawakustahimili. Nguruwe wote wakafa. Sasa wewe uko unasema, oh, nguruwe njoo itanichunga. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inatosha. Amen. Napolala naita damu ya Yesu. Napofika kwenye kitanda changu nasema nanyunyuza damu ya Yesu. Kama kuna mkono wa mtu, wa pepo, wachawi, hauwezi fanya chochote, nanyunyuza damu ya Yesu. Napoenda kwenye kitanda nalala kama mtoto mdogo. Kwa hiyo mapepo na mashetani wanapokuja kunitafuta, hawanioni mimi, lakini wanaona damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima kujivunia damu ya Yesu katika maisha yako. Ukitembea ita damu ya Yesu. Ukilala ita damu ya Yesu. Kila mahali ita damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema juu ya maisha yako. Haineni laana, lakini inanena mema. Mahali wanatuma laana katika maisha yako, unapoita damu ya Yesu, damu ya Yesu nasema walisema hautafanyikiwa, lakini kupitia damu yangu wewe ni mbarikiwa. Wewe umeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Uthamani wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu hututetea karibu na Mungu. Wakolosai sura 1 na mstari wa 20 na 21.
Maandiko yanasema mstari wa 20, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu asikuhesabie mabaya. Mwambie zamani niliishi maisha ya dhambi, lakini damu ya Yesu imenipatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoingia ndani ya damu ya Yesu au unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anasafisha maisha yako, anakupatanisha na anaanza kukutetea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Damu ya Yesu imetupatanisha. Damu ya Yesu inasimama kati yetu sisi na Mungu kututetea. Zamani nilikuwa kahaba, nilikuwa mwizi, nilikuwa mnyang'anyi, niliua, nikaharibu, nikafanya vyote vibaya na nikahesabiwa kufa na kuhukumiwa.
Lakini neema ya Mungu ikaja ikaniokoa. Na iliponiokoa ikanifanya kuwa mtaua na mtakatifu. Leo naitwa mwana wa Mungu kupitia damu ya Yesu iliyomwagika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu imetupatanisha. Usifikirie vile vitu ulifanya zamani vikawa vinakutesa kila siku. Wakati tu umekubali kusema Bwana Yesu nisamehe, kwa damu yako nioshe, Bwana anasafisha, Bwana anatakasa. Usiishi tena maisha ya dhambi, tembea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Damu inatupa ujasiri wa kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Damu inatupatia ujasiri kuingia ndani kabisa kwenye uwepo wa Mungu. Kitu ambacho kinatufanya tuingie kwenye uwepo wa Mungu ni kwa sababu ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine yuko kanisani hajawahi kuelewa jinsi ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Ukiingia kwenye uwepo wa Mungu unasikiaga raha sana. Ndio unajisikiaga unaingia hata kwenye maombi. Maombi ambayo unasikia hata mtu asikunyamazishe. Kwa sababu unaingia kwenye uwepo. Na kile kinatusukuma tuingie kwenye huo uwepo ni damu ya Yesu. Na Yesu asifiwe. Waebrania 10 na mstari wake wa 19 mpaka 22. Tunajifunza kuhusu thamani wa damu ya Yesu.
Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri kwa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kupitia damu ya Yesu.
Njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingia patakatifu hapa patakatifu kupitia damu ya Yesu. Kitambo mtu asingeweza kufika patakatifu pa patakatifu. Kulikuwa na kuhani alikuwa anapaingia mara moja kwa mwaka. Na hiyo mara moja kwa mwaka anafungwa kamba kwenye mguu, alafu yeye anaingia, aidha akufie kule au atoke. Na kila mwaka wangepeleka ng'ombe, mbuzi, njiwa, unga, ili mwanadamu dhambi zake zifunikwe. Lakini sasa tunaye kuhani mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Hatutoi tena unga wala hatutoi tena zabihu. Hakuna zabihu ambayo inaweza kukuosha wewe dhambi. Lakini dhabihu ambayo iliyotolewa ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jifikirie mimi na wewe kwa haya maisha, tungetoa wapi ng'ombe? Tungetoa wapi mbuzi? Kila siku kuipeleka, unapofanya dhambi unaipeleka, inachinjwa, damu imwagike, nampelekea kuhani. Lakini Biblia inasema ya kuwa pazia la hekalu lilipopasuka, tukapata kipawa mbele ya kuingia patakatifu pa patakatifu kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usichezee wokovu mpendwa. Usidharau damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu imetupatia valere, imetupatia heshima. Damu ya Yesu imetutoa mbali, ikatuleta, ikatufanya wana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu Imetupatia kipaumbele. Leo tunaweza ingia hapa, kila mmoja anaomba kivyake. Hakuna cha sema oh, mpaka kuhani. Ah ah. Sisi wote tunapaingia patakatifu pa patakatifu. Hapa hakuna nafasi tumeweka mgawanyiko. Mgawanyiko. Ah ah. Sisi wote kupitia damu ya Yesu tunakiendea kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo damu ya Yesu ina maana katika maisha yetu. Nimesema kuwa somo hili nitalifunza kwa wiki 4 kuhusu usamani wa damu ya Yesu. Unajua usipojua ndio maana unaishi maisha ya uoga sana. Unaishi maisha ambayo shetani anakuonea kwa sababu hujui haki yako. Lakini tumepewa damu ya Yesu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Damu ya Yesu imelipa deni. Kuna mtu mmoja alitoka akaenda akasema vile alilipishwa deni. Nataka kuuliza swali, Pastor Gabi. Unapoenda kazini, mtu ameharibu vitu, unamwacha au atalipa? Atalipa. Ni sheria? Ni sheria, eh? Sio kuonewa. Imeandikwa ukiharibu unalipa deni. Mwingine ambaye anasema ukiharibu kitu usilipe deni ni nani? Wewe unafanya kazi kwa Wahindi. Ukiharibu kitu au kitu kikipotea kwa mikono yako, utalipa au hautalipa? Wanakulipisha, eh? Lazima watakukata kwenye mshahara wako. Ah. Okay. Unajua Wakristo hawaelewekangi sana. Au saa nyingine ukiwa bosi Mkristo, kuna mtu ambaye anataka kuja kwa maisha yako haribu kila kitu. Usilipishe. Na ukilipisha naumia. Lakini nataka kukwambia kwa nini nauliza hivyo. Sisi tulikuwa tumeharibu vitu, tumeharibu maisha, lakini Yesu akaja akalipa deni yote kupitia damu yake. Kwa hiyo hatulipishwi kwa sababu tumelipiwa deni. Amen. Tumelipiwa deni. Na kama tumelipiwa deni, tutembee kwa utauwa na utakatifu. Sio kwenda unaanza kufika kwa bosi yako, unaharibu vitu vyote, unasema unajua mimi ni Mkristo na deni zote zimelipwa. Hapana, tumelipiwa deni ya makosa na dhambi zote. Lakini ukienda kwa mtu unaharibu vitu zake, lipa. Amen. Kuko watu wengine hawaeleweki sana. Mtu ataingia, kwa mfano, anaingia kwa nyumba yako. Anakutana uliweka kitu yako vizuri hivi. Anakuja na itupa na ivunja, ya kwanza, ya pili. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Si ni dhambi kwa nanitendea. Sasa wewe ingia ndani, damu ya Yesu akusamee, alafu lipa. Lipa. Bwana asifiwe. Alafu watu wenyewe wanafanya makosa sana. Ndio wanakuwa wagumu sana kulipa. Ni kweli Pastor Gabi? Amen. Hii inaongelea kwa hali ya kawaida ya mtu na bosi yake. Nataka kuambia tu kama unafanya kazi kwa mtu, usione mtu ni mjinga, usiharibu vitu zake. Ukaanza kuja kumwambia oh, deni zote zililipwa. Kuna watu wako hivyo sana. Kiingia kwa bosi yako mheshimu. Usichome nguo yake, usiharibu chakula yake, usifanye hiki. Ukiwa kwa ofisi, linda maslahi yenye wamekuambia fanya, fanya. Amen. Lakini kumbuka, Damu ya Yesu imelipa deni yetu. Tulikuwa wenye dhambi, tukawa watumwa, lakini kupitia damu ya Yesu tukakombolewa, tukatoka kwenye utumwa. Aliyekuwa ametufunga ambaye ni Shetani akapewa damu na sisi tukatoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa hizi tuko huru. Amen. Amen. Pige Bwana makofi kupitia damu yake. Amen. Tutaendelea Jumapili ijayo.